Bwana asifiwe sana, Mtanzania mwenzangu. Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kwa neema yake ya ajabu ya kuniokoa na kunifanya nizungumze na wewe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu wa nchi yetu ya Tanzania na serikali yote kwa ujumla. Mimi kama mtumishi wa Mungu Nabii Olivia nimeguswa kabisa na tukio la kuzama kwa ile boti kule kwenye ziwa, na ndugu zetu, mama zetu, kaka zetu, dada zetu, marafiki zetu wakaweza kupoteza maisha. Mi binafsi kwanza kabisa natoa pole, lakini pia nataka niwatie faraja wa Tanzania na wewe ambaye unanitazama, wewe ambaye una mapenzi mema kwa nchi yetu na ndugu zetu, nataka nikwambie pole sana, lakini neno la Mungu linasema usikate tamaa na wala usilie. Ili tukio liko kwa ajili ya kutufundisha kitu. Wewe ambaye unanisikiliza, na kutakia pole familia, wale wote ambao wamepoteza ndugu zao, hebu Mungu wa mbinguni aponye moyo wako katika jina la Yesu. Nimekuwa nikihusika muda mrefu kushughulikia uchungu, na ninajua we Mtanzania, we mtu mwenye mapenzi mema, umeumia, na ninaomba katika jina la Yesu.